Mtendaji wa neno. Ndio maana mara kadhaa tumeangalia ya kwamba watu ambao hata tuliosoma nao kishule watu walikuwa wanafaulu sana ni watu ambao kila ukimwona yeye hata anapoingia mapumziko ni mtu wa kujisomea, lakini wale watu ambao tulikuwa tupendishwe kifika mapumziko ndio wakati saa 4 nje, lakini mwenzangu yeye ikifika saa 4 anachukia kwanza, yeye anaendelea kusoma tu. Lakini yule mtu ambaye anakuta ya kwamba yeye huweza kusoma alimo, basi anafika muda wa mapumziko, yeye ni sherehe kwake. Sasa mwisho wa siku ni kwamba matokeo yanakuja, wewe zinakuwa ni adhabu za kutosha. Shika chini 10 10 10, matagoni 10 10 10 10 10 10, mwisho amerelax. Lakini nini? Huyu mtu alikuwa ni mtendaji wa vitu hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kutenda.
Maisha yetu, hatua yetu imejipanga katika kutenda.
Kutenda.
Hauwezi ukafika eneo fulani pasipo kulitendea kazi ile eneo.
Ndio.
Mwanadamu yeyote aliyewahi kufika hatua fulani, yule mtu ukimchunguza kwa umakini, basi kile kitu akifanyia kazi akufika tu pale kimeujiza. Wewe ukitaka kufuatilia watu ambao wana maisha, yani hata kama ni kupata pesa kwa njia ya nasa, kwa njia ya shortcut, sio njia ile ya Mungu aliyoipanga. Kuna masharti anapewa na mganga ya kwamba na kuchanja chale, ukifika njiani nenda uchi, anaenda kweli uchi. Sasa yule mtu katenda, yule mtu katenda, kapewa masharti ya kumkutana mtu njiani usisalimie, au ni mtumishi John asalimie, ili uweze kufaulu kukutana naye John usimsalimie.
Katenda. Katenda. Kweli.
Sasa mwisho wa siku anaenda John huyu hapa. Mtumishi haleluya, nuna amenuna nini?
Nuna.
Anataka siku ile agano aliyopewa Mungu ya kwamba kufaulu kwako ama kwenda kutajirika mpaka uvuke sharti hii.
Kweli.
Sasa hakuna mafanikio ama ustawi ama kupiga hatua kokote ambako kutaambatana na nyuma yake kutenda, haiwezekani.
Amen.
Lakini kupiga hatua kwako wewe ya kwamba kutoka eneo moja kwenda hatua nyingine inahitaji kufanyia kazi ile eneo.
Ndio. Amen.
Lakini nje napo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maisha yoyote ambayo hata kama ingekuwa ni ya shortcut way, lazima anahitaji kutenda.